Naam, tuendelee na taarifa nyingine kutoka Embu. Tuarifiwa kwamba Obadiah Mugendi ni kijana kutoka kijiji cha Kathageri huko Embu ya Mashariki ambaye ulemavu wake haujamzuia kufanya kazi ili kujikimu yeye na mamake sehemu ama maishani. Mugendi ni kiwete lakini hakuna kinachomshinda, kuanzia kuchota maji, kuosha viatu na hata kulima. Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Obadiah Mugendi anachota maji katika kisima kilicho ndani ya boma analoishi yeye na mamake. Wakati huu wote amekaa kwa baiskeli spesheli ambayo humsaidia kupiga hatua, kama kutoka kisimani hadi aliko ng'ombe wake ili kumpa maji.
Nilipokuwa naenda shuleni nikiwa tu darasa la saba, nilikuwa natembea vizuri nikiwa na miguu, nikiwa mzima, lakini nilipokuwa nafika barabarani nasikia tu miguu inashindwa na kutembea, naanguka naanguka anguka, alafu mara ingine na kutwa na watu barabarani, watu wananiokota huko nikiwa nimelemewa kabisa na kutembea.
Mugendi alipelekwa hospitalini na baada ya matibabu akaambiwa kuwa hataweza kutembea tena. Ilimbidi akatize masomo yake alipofika darasa la 8 na ndoto yake ya kuwa daktari ikageuka na kuwa hii ya kushona viatu.
Ni kazi yenye huwa inanisaidia kwa sababu nikipata hata shilingi 10 kwa siku, mimi naona tu ni afadhali labda niendelee tu na safari hii ya maisha.
Mugendi ambaye hushona viatu kwenye kijumba hiki anajipiga moyo konde kuwa Mola ndiye humpa nguvu za kusonga kimaisha kila siku licha ya ulemavu wake.
Ai, mae.
Mara anapomaliza kazi za siku kwenye kibanda chake, yeye huingia shambani na kulima kipande hiki cha ardhi alichorithi kutoka kwa marehemu babake.
Mimi najaribu kulimalima tu ndizi kwa sababu naona hiyo ndio kazi inakuwa tu naweza, ile kazi naweza na kufuga tu mifugo naendelea tu kufuga.
Japo anakubali kuwa changamoto ni nyingi, Mugendi hajakata tamaa.
Natamani kupata bibi na nipate bibi tuwe tunasaidiana na yeye.
Pia ana matumaini kuwa maisha yake yatarahisishwa haswa katika usafiri, na ana nia ya kujenga mahali pazuri zaidi pa kuendeleza kazi yake ya kushona viatu. Mashirima Kapombe, KTN Leo Wikendi.
Kila la heri Obadiah katika jitihada zako za maisha, kwani hata wewe pia unaweza.